Yesu asifiwe, Bwana asifiwe tena. Ni siku iliyo njema, Mungu anatuwezesha, tuko mwaka huu, ndo wakati tunaenda kuvuka mwaka huu 2025. Tunashukuru Mungu, ilikuwa hali ngumu, lakini kwa yote Mungu alituwezesha. Najua kila mmoja Mungu alimpea nguvu, kuna wale wakufika na sisi tulifika kwa neema ya Mungu. Mungu alituwezesha, tunasema ni asante, yaani tunashukuru Mungu kwa ajili ya mapenzi yake. Kama si Mungu, niko na amani ya kwamba tukafika wakati tuko saizi. Tuko 20 before tuvuke 2025, kuna mambo ile Mungu aliongea, I think tunaenda kuiongelea alafu tuiombee na Mungu wa mbinguni atajitukuza kwa ukubwa. Mimi na kwanza nashukuru Mungu kwa uhai, kwa neema, kwa nguvu yake na kibali. Ninafika, ninaenda kuvuka salama. Naona kidogo imebakisha masaa kidogo ndo tuingie 2026, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu atavuzisha kila mtu na neema na utukufu itarudia Mungu. Amen. Yes, kwa majina yangu naitwa Pastor Haron. Mungu ananiwezesha. Mimi napenda kuhubiri Injili, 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 Injili ni tamu. Tukahubiri Injili ya Bwana na kuna jambo lolote ama hakuna mtu yeyote anaweza tuzuia sisi kuhubiri Injili. Amen. So kando na hiyo, tutaenda direct kwa unabii na Mungu ajitukuze sana sana. Number 1, 2026, tuombe sana kwa sababu ya watoto wetu wa shule. Bwana Yesu asifiwe. Tuombee sana jamii zetu. Kuna shetani anainua mapepo ili sisi tukose amani na familia zetu. Tunapata watoto wachanga wanakufa, kunakuwa na vifo mingi. Hiyo tuombe sana, tukatae hiyo roho ya vifo kwa watoto wachanga. Na namba 2, tuombee sana vijana wetu wasimama katika utakatifu. Amen. Watu vijana wetu wasimama katika utakatifu. Tunaona vijana rika yangu, vijana wengi sana, wengi wanakunywa pombe, wanaenda kinyume, wanafanya mambo ambayo haistahili. Mungu anakataa hiyo. Tuiombee sana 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 sana, na Mungu wa utukufu atajitukuza hapo. Point number 3, nasema tutaomba tukatae roho ya rejection. Tukataa hiyo roho. Kuna watu ambao wanapata kibali. Yesu, unapata kibali mbele ya Mungu, lakini unakataliwa. Mali unaenda kutafuta kazi, hiyo kazi inakataliwa. Amen. Tukataa sana, tuombe sana hiyo roho. Hiyo si roho mzuri, ni roho ya kuleta matata katika kwa watu wa Mungu. Haya, tuko number 4. Number 4, tuombe sana Mungu afungulie wafanyabiashara njia. Ama Mungu akuja bariki kazi ya mikono zetu. Unajua kuna watu wengi wanafanya kazi lakini kile penye pesa zao zinaenda hazionekani katika mikono zao. Wanafanya kazi, yes, mtu anaweza fanya kazi kutoka Januari mpaka Disemba, hakuna kitu yoyote anapata. Tuombe sana. Namba 4, so tuombe sana kwa wafanyabiashara. Mungu ataenda kubariki wafanyabiashara. Namba 4. Haya, tuende namba 5. Na namba 5, tuombe sana katika taifa yetu ya Kenya ikuwe na umoja. Kuna wakati inafika taifa inakosa umoja, tunakuwa na roho ya chuki, wewe huyu unachukia huyu, unachukia huyu. Hiyo Mungu anakataa, anasema watoto wake lazima waungane, wakuwe kitu kimoja. Tuombe sana roho hiyo tuikatae na tuivunje. Hiyo tuko number 5. Number 6. Number 6, tuombe sana viongozi wetu wa nchi hii. Tuombe sana namba 6. Tukataa roho ya vifo kwa viongozi, roho ya vifo kwa wakuu wa nchi. Kuna wale tunasemanga kuna wakati mtu uko mkubwa sana kidogo hapo nchi. Tuombe sana tukatae roho ya vifo kwa viongozi na Mungu atawabariki sana. Okay? Amen. Tuombe sana tukatae roho ya kifo kwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuko namba 7. Na namba 7, tuombe sana Mungu atakuja kubariki hii Kenya. Mungu atatuma msaada, na sijui msaada itatoka kona gani. Mungu mwenyewe ndio anajua. Mimi niambie tuombe watu, tuombe sana. Tuombe sana kwa sababu ya Kenya, na Mungu atakuja kubariki Kenya. Mungu anapenda Kenya yetu sana. Mungu anapenda Kenya, na yote tukiomba Mungu atatusaidia. Haya, tuko namba 8. Namba 8, tuombe sana. Tuombe sana, amen. Tuombe sana Katika taifa yetu ya Kenya. Tuombe sana katika taifa yetu ya Kenya. Tukatae roho. Kuko, naweza sema kuko na spirit kinatupwa katika mashule. Kuko na spirit inatupwa katika shule, hospitali hizo. Tuombe sana na tukatae hizo roho. Hizo roho tukiombe tukikataa italeta madhara katika taifa yetu ya Kenya. Tuombe mashule zetu, roho ya mioto tukatae, roho ya nyumba kuanguka tukatae. Tuombe sana, Mungu atakuja kutusaidia. Namba 9, tuombe sana tena. Mungu anarudia kwa mambo ya viongozi. Tuombe sana viongozi wetu wakuwe na umoja. Mambo ya ukabila inakuja inatawanyisha katika watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanakosa amani kwa sababu ya ukabila. Hiyo tuombe sana. Hivi this is the bad spirit. Tuombe sana Mungu atusaidie hizo roho tuharibu na tukatae. Na namba 10 tuombe sana. Kuna roho inaitwa premature death, roho ya vifo. Tuombe sana roho ya vifo. Sana sana tuombe sana saidi ya Kenya Police. Tuombee wanajeshi wetu kwa msitu, tuombee hao watu ambao wanatulinda. Juu kwa sababu kuna kiroho itatupwa katikati yao. Na hii kiroho hao watu wakitoka kule wakuja kukutana na familia inakuja kuleta aibu sana. Tuombe sana wanajeshi wetu, Mungu awalinde na Mungu awaondolee the bad spirit. Tuishi na amani na Mungu atusaidie. Na namba 11 tuombe sana tukataa roho ya vifo. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae the spirit of death. Watu wanatupia roho mbaya, roho ya, yaani naweza sema ni roho ya chuki, watu kuchukiana, viongozi kuchukiana, na kuna nothing. Amen. Na tuombe sana. Na 11 tuombe sana tukatae hiyo roho. Hiyo roho inaweza leta madhara kubwa katika taifa yetu ya Kenya. Na namba 12, hii Mungu ananililia sana. Watu watakatifu, wewe Mkristo, wewe Muislamu, yeyote unajua Mungu, tuombe sana kwa sababu ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe sana kwa sababu ya mwili wa Kristo. Kanisa ya Mungu inajakiwa, inakuwa na mambo mengi, but hiyo tuombe sana, Mungu asaidie, Mungu alinde katika mwili yake. Tunajua kwamba tukiombea mwili wa Kristo na Mungu mwenyewe atajitukuza katika mwili wake. Sisi tunasemanga mtu yote anahubiri Injili si alijiita, ni Mungu alimuita, na Mungu alimuita kwa malengo zake. Yeye na Mungu ndo wanajuana vile Mungu alimuita. So please, watumishi wa Mungu wasinyoshewe kidole. Mtu yeyote unanyoshewa mtumishi wa Mungu kidole, ni Mungu unajaribu ni Mungu unanyoshea kidole. So tuombe sana tukatae hizo roho ya tunaweza sema wakubwa wa nchi kuinukia huduma. Unasikia, oh, kulikuwa na mahali fulani, oh, mtu akaenda mahali fulani, akaenda tuseme exam, alienda kanisa mahali fulani, sijui akafanywe hivi, akafanywe hivi. Tuombe amani katika hudumu wa Kristo, na Mungu wa mbinguni ataulinda sana, na Mungu atawabariki sana. Nina imani watu wa Mungu tukiomba haya yote itafanyika, na Mungu atatulinda, na Mungu atatulinda. Tuko namba 13. Namba 13, tuombe sana tukatae roho ya ukame. Roho ya ukame. Unasikia, oh, kuna mahali fulani ukame ikakuja, mifugo ikakufa, ng'ombe zikaisha, mifugo hakuna. Tuombe sana Mungu alinde katika taifa yetu ya Kenya. Ukame tuombe sana Mungu atuondolee. Na namba 14, tuombe sana katika nchi yetu ya Kenya. Mvua, kutakuwa na mvua kali sana. Tuombe sana Mungu hata akiachilia mvua yetu, tunasema sisi Wengi sisi ni wakulima, tunaweza taka Mungu alete mvua ya amani, lakini tusikuje mvua ya mafuriko. Tuombe sana tukatae mvua ya mafuriko, mvua ikuje mvua ya amani, watu wetu wapate chakula na Mungu aweze kujitukuza. Amen. Mungu aweze kujitukuza. Namba 15, tuombe sana. Kuna watu wanajitokeza wakisema hao ndio wanajua kusimama na Mungu. Tuombe sana juu kwa sababu tujue Mungu huyu mtu anatokana na wapi, na tujue ni nani anamtuma katika hiyo lengo. Kuna watu wengi watasimama akisema hao ndio watasimama na Mungu katika gospel. Gospel ya Mungu haichanganywi, hailetwi na vitu mingi. Neno la Mungu linasimama imara na Mungu aweze kujitukuza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I think tutafikisha hapo na Mungu wa mbinguni aweze kuwatenda mema. Amen. Shalom. Mungu aweze kuwatenda mema na Mungu aweze kuwainua. Haleluya, haleluya, haleluya. Nivyo tunafikisha hapo sasa, tujiandae mambo ya kuingia katika neno na Mungu aweze kujitukuza. Mungu ajitukuze, Mungu ajitukuze. Amen. Shalom. Anitenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Anitenda maajabu nami siwezi kueleza. Anitenda maajabu, anitenda muujiza nami siwezi kueleza, oh, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Anitenda muujiza nami siwezi kueleza. Anitenda muujiza. Mwaka wa 2026 ni mwaka wa baraka zako, ni mwaka wa baraka zako, ni mwaka wa ushindi kwako. Unalemewa yote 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 yote, lakini this is time, wakati huu, this is the point for you. Amen. Mungu anaenda kutetea. Hii mwaka utalia tena, hii mwaka utahangaika tena, maana neno nasema aje? Unakosa yeyote wa kuelezea shida zako, lakini ukienda kwa Baba utamweleza shida zako na Mungu atakusikiza, na sifa na utukufu itarudia Mungu aliye juu mbinguni. Amen. Kuna wimbo inasema hivi: ninasema shida zangu kwako Mungu, sina mwingine wa kuelezea shida zangu, ni wewe tu naelezea shida zangu, na wewe unanisikia na unanijibu. Inaimba hivi: ninasema, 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 sitanyamaza na sina baba zaidi yako. Ninasema shida yangu kwako, ninasema, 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 sitanyamaza. Moyo wa Baba nataka niuone, ninasema shida yangu kwako, nofute machozi yangu Bwana. Ninasema, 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 sitanyamaza na sina baba zaidi yako. Ninasema shida yangu kwako, nofute machozi yangu Bwana. Mtoto wa dunia akikosa mahitaji ataenda kwa baba yake aliyemzaa, amweleze tabu zake, kwa maana hana zaidi yake. Na mimi Haruni nikikosa mahitaji tenda kwa baba yangu nimweleze tabu zangu, kwa maana sina zaidi yake. Ninasema, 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 sitanyamaza, sina baba zaidi yako. Ninasema shida yangu kwako, na ufute machozi yangu Bwana, na ufute machozi yangu Bwana, usikie maombi yangu Bwana, usikie kilio yangu Bwana, usikie kilio yangu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kitabu tunaenda kuangalia, najua kwamba utaenda kusomea nyumbani na Mungu atakutenda mema, na Mungu atakubariki, na Mungu atakuinua. Tunaombea neno kabla mtumishi hajaingia katika neno, kabla tujaombewa. Tunasema Baba ni asante kwa sababu ya neno lako Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova yetu. Wewe ndio baba yetu, wewe ndio kimbilio, wewe ndio baba yetu, na tuna baba mwingine zaidi ya wewe Jehova. Ni wewe tu tunakuja mbele zako, tunasema shida zetu kwako Bwana. Hatuna kimbilio lingine Baba yetu, hatuna tegemeo lingine Jehova Shamkai. Baba yetu ni wewe. Tuko mbele zako Jehova, tunaleta mashida zetu kwako, tunaleta msamaha yetu kwako, tunakuja kwako Baba yetu, utulinde Baba yetu na ututakaze Bwana. Hii neno tunaenda kusomea watumishi wako Bwana, tunaenda kusomea watoto wako Bwana. Naomba ututumie, mtumie kama Roho Mtakatifu Bwana, tutumie roho ya kuniongoza Bwana, nisinene kadri ya mapenzi yako, wala ikwe ni yako Bwana, nisinene kadri ya mapenzi yangu, wala ikwe mapenzi yako Bwana. Mungu wa Israeli, wewe ndo baba yetu, wewe ndo Mungu. Shalom, shalom. Mtumishi, I'm ready now to preach the gospel. Neno inasema hakuna yeyote anaweza simamisha injili ya Bwana. Hakuna, hakuna. Ikwe ni mkubwa aina gani, ijalishi ni nani, lakini neno litasimama imara. Leo tunasoma katika kitabu Wafalme wa Pili chapter 1:10 kuendelea.
Then he sent to Elijah a captain with his company of 50 men. The captain went up to Elijah, who was sitting on the top of a hill, and said to him, "Man of God, the king says, 'Come down.'" Elijah answered the captain, "If I am a man of God, may fire come down from heaven and consume you and your 50 men." Then fire fell from heaven and consumed the captain and his men. At this, the king sent to Elijah another captain with his 50 men. The captain said to him, "Man of God, this is what the king says, 'Come down at once.'" "If I am a man of God," Elijah replied, "may fire come down from heaven and consume you and your 50 men." Then the fire of God fell from heaven and consumed him and his 50 men.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana inasema siku ya leo, Elijah, wakati Elijah alikuwepo, kulikuwa na mfalme mmoja alikuja akainuka kinyume na Elijah. Na Biblia inasema leo Elijah alikuwa mtumishi wa Bwana. Huyu mfalme alitaka kumaliza Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Ikakuwa ya kwamba huyu mfalme akatumana Elijah ili akuje auawe. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akatumana mtumishi wa Mungu auawe. Au anauawa kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anasimama katika njia ya ukweli. Najua uko hapo, kuna mtu anakuhangaisha, sitakuongea ni nani, lakini kila Mungu anakuja kufanya leo, kila Mungu anakuja kutenda leo katika maisha yako, katika boma yako, Mungu atabaki baba yako milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Elijah, Biblia inasema leo Elijah, wakati huyo mfalme alimtuma mara ya kwanza, Akakutana na wanajeshi watu wake waende kuua Elijah. Neno nasema leo Elijah alikuwa kwa mlima. Maana mlima, najua wengi tunajua maana mlima nini. Maana mlima unaweza kuwa kwa maombi, ama uko kwa mountain mahali wewe unalilia Mungu wako, lakini adui anatumana kwa sababu ya maisha yako. Adui anatumana kwa sababu wewe uishe. Lakini neno nasema leo Elijah alisimama katika msalaba na akaitana juu mbinguni, akasema, Bwana, natumanwa leo nikaweza kumalizwa. Je, kutakuwaje? Lakini neno nasema leo Elijah alisimama katika msalaba akaanza kulilia Bwana. Ni wangapi leo watakuwa katika shida? Waangalie msalaba. Ni wangapi leo watahangaika waenda katika msalaba? Maana leo msalaba inabeba ushindi, msalaba inabeba neema, msalaba inabeba nguvu. Ni wangapi watasimama katika Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi watasimama katika Kristo? Neno nasema leo, wakati mfalme alitumana ili Elijah amalizwe, lakini neno nasema leo Elijah alisimama msalaba akaambia Bwana, sitatoka msalaba bila nguvu yako leo, sitatoka msalaba bila neema yako leo, sitatoka msalaba bila kibali. Neema itembee. Yesu ashuka tembee leo, atembee katika watoto wake, katika hiyo nyumba utapitia mambo mazito, usiondoke msalaba, simama imara katika msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama katika msalaba unapokea ushindi. Neno nasema leo, wakati mfalme alituma wanajeshi wake wakapata Elijah msalaba, Elijah akainama akapiga magoti akaambia Bwana. Elijah aliomba moto ikashuka ikaua wafalme. Moto iliua wanajeshi wale mfalme alitumana. Leo 2026 itakuwa fire, fire to fire, fire to fire. Wakitumana leo, wewe unaenda msalaba, unaachilia moto kama Elijah, unaambia Baba, uachilia moto, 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 moto wa imani shuke, iharibu uchawi na uganga, hiyo moto ishuke, ichome. Bwana Yesu apewe sifa. Neno nasema leo, Elijah aliomba, kikundi ilituma mara ya kwanza, moto iliua kwa sababu ya kusimama na Mungu. Wakati mfalme alisikia habari, wale wote alitumana, mtumishi wa Mungu alisimama msalaba, akaitisha moto, akaenda na moto. I need to tell you this. Haijalishi uko wapi, haijalishi wanakunena wangapi, huyo mchawi anatumana kwa sababu ya maisha yako. Anasema leo utaweza, lakini nakuambia leo Jehova anafungua njia. Akifungua njia, hiyo uchawi inaenda kuporomoka. Bwana Yesu apewe sifa. I don't care wanatumana wangapi kwako, lakini but now Mungu anaenda kujitukuza kwako. Mungu anaenda kujitukuza kwako. Biblia inasema ya kwamba wakati mfalme alitumana mara ya kwanza, akatumana mara ya pili. Wakati alitumana mara ya pili, neno inasema leo Elijah alisimama katika msalaba tena, na mara ya pili moto ikashuka ikachoma Wanajeshi, mwaka huu 2026 Mungu wako anaenda kutambulikana, Mungu wako anaenda kujulikana, Mungu wako anaenda kutawala maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu ainuliwe. Neno inasema ya kwamba mara ya tatu mtumishi alisimama kwa msalaba, mfalme akatumana tena mtumishi wa Mungu amaliziwe. Wakati mtumishi wa Mungu alisimama katika utakatifu, hule alikuja mara ya tatu. Biblia inasema leo huyo alikuja kwa roho unyenyekevu, akamwambia Elijah, najua you are a man of God, naomba usiniue mimi na wanajeshi wangu, na usiniue mimi na familia yangu, naomba tushuka chini tuongee. Biblia inasema leo Elijah akauliza Mungu, Mungu akalao Elijah akashuka. Wakati Elijah alishuka, akaenda mpaka kwa nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Elijah alifika kwa nyumba ya mfalme, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Neno inasema leo, wakati mtumishi wa Bwana, wakati alishuka katika msalaba, akafika kule kwa nyumba ya mfalme, akaambia mfalme, leo kule unalala pale na kule unasimama pale, hakuna kuamuka, hakuna kutembea, unakufia hapo hapo. Mimi nasema leo ule mchungaji atasimama katika neno 2026, Jehova anaenda kujitukuza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme alipanga kumaliza mtumishi wa Mungu, lakini neno la Bwana ilienda ikamumaliza. Ule walipanga mabaya kwako, nasema leo wale walipanga uchawi, wakapanga kufirikisha kwako, wakapanga mabaya yako, leo Yesu anaenda kuiondoa yote. Unaenda kusimama katika utakatifu ya Bwana. 2026 unahangaika ya kutosha, unateswa ya kutosha, lakini now enough is enough. Ni wakati inafika sasa, ni wakati ikifika, Mungu anajitukuza katika maisha yako. Nasema leo huyo mchawi wa kwenyu asipobadilika, Jehova tunaenda kupita na yeye, asipobadilisha maisha yake, asiporudia Mungu wako, leo tunaenda kupita na yeye usiku ya leo. Wacha wa kujituma, wacha wa kutumana, wacha wa kuongea. Leo Baba anasema anaenda kuharibu uganga na uchawi usiku ya leo. Huyo mchawi atafika kesho. Mungu anaenda kumwondoa. Mfalme alikufa, alimaliza Elijah, alisema anaenda kumaliza Elijah, lakini yale yote alipanga, ile shimo alichimba ilienda ikamrudia yeye mwenyewe. Uko pale unataka Mungu atembee na wewe, unataka mambo zako zifunguke, usiende kwa mganga, kuja kwa Mungu. Ukuja kwa Mungu, kila kitu unataka utapata, na sifa na utukufu itarudia Mungu. Uko pale unataka kuokoka, uko pale unataka kuendelea kujua zaidi huyu Mungu, takuombea wokovu na Mungu wa mbinguni atautenda mema. Acha mahubiri tufikisha hapo, na Mungu ataenda kuwatenda mema. Njoo ndugu, ndugu yangu, bangi na kushika, madawa za kulevya, unaenda kinyume na neno la Mungu. Njoo back here, kuja kwa Yesu kuna yote, kuna ushindi kwa Baba, kuna nguvu kwa Baba. Yote utafunguliwa leo. Utalala majini ambayo inatembea juu ya maisha yako, unashindwa kufanya kitu yoyote. Leo ni siku ya kufanya Mungu wa mbinguni. Kuja mbele hiyo, kuja songa, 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 songa. Ndugu yangu, kuja, wachana mambo ya ng'ombe. Ng'ombe iko pale, hakuna mtu atakuza hiyo ng'ombe. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, mimi ni mtenda dhambi, uniokoe na unilinde, unitoe katika kitabu ya mauti, uniandike katika kitabu cha uzima wa milele.
Oh Yesu, leo nakiri dhambi zangu na ninaokoka, ninaamini. Baba, ni asante kwa ajili ya watu wawili watatu unaokoa mioyo zao Jehova. Mungu wa Israeli, walinde leo na watakaze. Mungu wa Israeli, popote wanaenda, linda mioyo zao, linda chakula zao, linda barabara Bwana, walinde Bwana majeshi. Ndio wewe ndo Baba, wewe ndo Mungu, wewe ndio Ebeneza, na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Yesu katenda yote na sifa na utukufu ikaweze kukurudie in Jesus name. The name of Father, the Son, of the Spirit. Shalom, shalom, shalom. Mungu abariki na Mungu atende mema in Jesus name. Amen. Thank you. Thank you.